Mimi nataka niwaeleze kwa sababu watu wengi ni wale Thomas. Oh, mnasema ati Yesu amefufuka, ako wapi? Mbona hatujamuona? Thomas ni wengi dunia hii. So, but I want to promise you ya kwamba tukisonga mbele kama taifa, nia yetu ni kubadilisha Kenya, na mabadiliko katika taifa hayafanyiki kwa njia ya urahisi. Wengi watapinga, wengi watatukejeli, wengi watasema tunasema uongo, wengi watasema haiwezekani, lakini I want to promise you, it is my intention to raise the ambition of the Republic of Kenya because we can do better. We are a great nation. Tunaelewana ndugu zangu? So tutashirikiana pamoja na mtaona tu, si tuko hapa. Yes, we are around. Hawa watu wanasema ati oh, Ruto alipromise, oh, sijui nini. Nitawaaibisha kwa sababu watajua hawajui. Because mtajionea wenyewe what's going to happen. So mimi nataka niwashukuru sana. Nataka nikupatie my good bishop. Nataka nikutie moyo. Yeah? Kuna wengi watakukejeli, oh, unaona huyu bwana hawezi, namna hii namna hii. Learn to trust in God. Muamini Mungu. Yule Mungu tunayemwamini, Biblia kwa Daniel 11:32 hapo inasema wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. My good bishop, believe in God. Yeah? Be strong. And God is going to enable you to do great things for Machakos area. Sitaki kusema kuzidi hapo, najua kuna mambo mengine mengi. Nitarudi hapa Machakos mwezi ujao kwa ziara ya mambo ya maendeleo. Tunajenga soko hapa karibu 14 mpya Machakos County peke yake, 14 new markets. Haijawahi kujengwa na serikali ingine, lakini mtaambiwa hakuna kazi inafanyika. Mtaambiwa hakuna kazi inafanyika. Tuko hapa pia na hostels ambazo tunataka kujenga. Watoto wetu wengi bado wanahangaika, hasa wa college, TVET, KMTC, university yetu ya Machakos hapa. Tunataka tuwajengee hostels ya watoto 5,000 na nitakuja kuanzisha mwezi ujao, na hostels zingine za watoto wetu wa hapa Machakos, karibu watoto hostels ambazo tutachukua watoto karibu 9,000 in total. We are having that as phase one. Takuja hapa mambo ya barabara zenu, takuja hapa mambo ya stima, takuja hapa mambo yale mengine, na tutashirikiana na Kenya itasonga mbele na Machakos itakuwa katikati ya mambo ya kwenda mbele. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize kanisa, viongozi, wazazi, watoto wetu ndio rasilimali yetu kubwa. Our young men and women, our children are a gift from God, a blessing to our families and a blessing to our nation. We must mentor them. Parenting is a God-given responsibility. Don't abdicate your responsibility of parenting. Don't surrender it to the church or to the government. Parenting is a responsibility given to parents by God. Mungu akikupatia mtoto, anajua uko na uwezo ya kumlea huyo mtoto. Usiwache mtoto wako alelewe barabarani na watu wengine. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani?
Tunaelewana? So parents, wazazi, let us mentor our children. Let us be parents. Let us look after our children. Let us speak to our children. Let us talk to our children. The church, let us work together. Because raising the next generation of Kenya is a societal responsibility. It takes parents, it takes the church, it takes the government to raise the next generation of responsible citizens. We will provide education. We will make sure they have quality health. Parents, make sure you do your part. The church, make sure that our children are morally straight. Religious leaders, let us build the right customs, the right tradition for our children so that we can raise the next generation of responsible people.